Naam, kama kawa kama dawa, Ali Upuju mwenye upuju wake hapa mjini. E bwana, leo tumekuja kivingine kabisa. Kama unavyoona unaweza kujiuliza tuko ndani ya ofisi gani? Mbona kama haieleweki hivi? Ofisi inang'ang'aa. E bwana, leo Kijiwe Mchongo na UTT AMIS tumekuja kupiga story kwa wafanyabiashara maarufu kabisa hapa maeneo ya Kariakoo. Tunazungumzia Soro Barber Shop. Yani wewe ukija hapa huduma zile zote za saluni unazipata. Tutazungumza na dada hapa atatuelezea kiufupi, lakini vile vile tumekuja kuwapa elimu kuhusiana na namna gani jinsi ya uwekezaji kwa watu wafanyabiashara kama hawa. Yawezekana wakawa kile kipato wanachokipata kama kiakiba chao, je, wanakipeleka sehemu salama? Inawezekana wakawa wanapeleka sio sehemu salama. Leo hii tumekuja kuwapa elimu sehemu salama ya uwekezaji ni UTT AMIS. Mimi naitwa Ali Upuju Kuntunye Kidimdimu Mwandila, tuko ndani ya Soro Barber Shop. Niko na ndugu yangu hapa, tatuelezea kiujumla, niweze kukaa katika kochi lao kubwa kubwa. Bwana mkubwa, vipi?
Fresh.
Mambo yanasemaje?
Mambo mzuka.
Mimi naitwa Ali Upuju, sijajua unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Roger aka Soro mwenyewe.
Okay. Ah, ndo Soro mwenyewe.
Okay.
Okay.
Ndio huyo huyo Soro ambao unamuona ambao yuko ndani ya Soro Barber Shop.
Okay. Sawa sawa.
Tunahusika na mambo ya saluni.
Okay.
Tunahusika na mambo ya kunyoa, kufanya pedicure, facial treatment, hair treatment na tunawashauri watu kuhusu afya ya ngozi.
Okay. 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 Okay.
Mi naitwa Aisha.
Aisha. Okay, Aisha ni mfanyabiashara au ni nani?
Yes, mi ni mfanya biashara, nafanya kazi Kariakoo mtaa wa Chui.
Ushawahi kusikia masuala ya uwekezaji?
Yes.
Unavyoelewa mtu akikwambia anafanya uwekezaji au Aisha anawekeza, unaelewa nini?
Mi naelewa uwekezaji ni kama vile kucheza michezo, kuna mambo ya upato, mambo ya vikoba.
Okay. Okay. Okay, okay.
Yes, kama hivyo.
Okay. Na watu huwa wanakuwa wanawekeza kwa ajili ya malengo yao, si ndivyo?
Yeah.
Kwanza.
Pesa ambazo nawekeza kwa ajili ya malengo, kwa mfano kulipa ada, kulipa kodi ya nyumba, biashara kama hivyo.
Okay. Okay, na nyumba. Biashara kama nyie unaweza kuta unataka kuongeza mtaji.
Yes, unaweza ukasema unajiwekeza kwa ajili ya kufanya biashara tofauti tofauti.
Okay. Na Aisha, wewe ushawahi kucheza michezo?
Nishacheza sana.
Mpaka sasa hivi unacheza?
Hapana. Sitaki hata kusikia.
Sasa hivi ucheze?
Sichezi kabisa.
Kwa nini? Kwa nini?
Sichezi.
Sipendi kwa sababu unaweza ukacheza afu mwisho wa siku mtu akaenda na hela yako.
Ah, unazungumzia masuala ya kudhulumiana.
Mm.
Kwa maana yake kule uaminifu wewe ni zero, hutaki hata kuusikia.
Sitaki kabisa.
Lakini kupitia ofisi yako hapa ya Soro Barber Shop, kile kiakiba chako ambacho unakuwa unakipata, akiba yako huwa unakuwa unaipeleka sehemu gani?
Najiwekea mwenyewe.
Nyumbani?
Ndiyo.
Wewe uogopi?
Niogope.
Nyumbani unaweka nini? Chini ya kitanda?
Mimi nacheza na hapa nilipo kweli nadaiwa. Siwezi kukataa. Nacheza na nadaiwa.
Kwa una madeni katika kikundi chako.
Na madeni kwenye kikundi changu, siwezi kukataa.
Sawa, kwa ufupi tu. Roger, unahisi hii michezo kwa nyie kama wafanyabiashara, ofisi kubwa, unahisi ina faida, inakusaidia au inakuwa ina changamoto?
Michezo haina changamoto. Kwa sababu kama hela unaipata kwa nini usitoe? Kwa sababu kama mwenzio kakuchangia na wewe lazima umchangie. Shida ni kwamba uaminifu unakuwa mchache katika watu ambao ni katika wachache nao wamo. Katika wengi kuna wachache ambao sio waaminifu.
Nimedhulumiwa pesa nyingi sana sana mpaka sometimes imekamisha malengo yangu, sijaweza kufika ambapo nitamani kufika.
Okay. Na una muda gani sasa hivi toka uache kucheza hii michezo?
Kwa sasa nina mwaka.
Una mwaka. Na katika michezo ulikuwa unacheza kima cha chini ilikuwa ni mchezo wa aina moja au kima cha chini ilikuwa ni kiasi gani? Labda kima cha juu ilikuwa kiasi gani?
Ilikuwa kupokea kuna kutoa pesa
Yaani ile kutoa pesa ile kwa siku labda ilikuwa ni kima cha chini kiasi gani watu mnatoa? Kuna michezo ya watu 50,000, kuna 30,000 kwa siku, kuna 10,000 kwa siku. Wewe ulikuwa unacheza mchezo kima cha chini ilikuwa ni kiasi gani?
20,000 kila siku.
Unasema?
20 kila siku.
Sasa mimi nilikuwa nataka niweze kukuuliza kitu kimoja. Ushawahi kusikia kuna taasisi inaitwa UTT?
Hapana.
Unajua kusikia?
Hapana. Inahusika na nini?
Yaani ndo kwa mara ya kwanza leo unaisikia UTT.
Kwa mara ya kwanza nasikia kwako.
UTT Hidaya Roger ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha. Inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Kwa nini kibubu watu wanakuwa wanakataa? Wanakuambia kuna chuma ulete. Umeelewa? Maana unaweza kuta kibubu mara sio panya amekitafuna.
Inatokana na anayokutengenezea.
Inatokana?
Anayokutengenezea kibubu mwenyewe.
Ile seremala.
Anaweza katengeneza kaika mambo yake, mwisho wa siku ile inaenda kwake.
Washangaa kiu kikaia mbona ile iongezeki?
Haionekani na iongezeke.
Hizo changamoto manake tunazungumzia, umeelewa? Ukija katika michezo ndio hivyo, watu wanakuja mara kijumba kikimbia na pesa, kijumba mara anaumwa. Lakini leo nataka niweze kuwasanua. Sehemu salama ya uwekezaji ni UTT AMIS Bidaya. Umekuja hapa ofisini kwako Soro Baba Shop, umekuja kupiga kazi yako, siku mwisho wa siku sijui saa 2 sijui saa 4 unataka kuondoka, umejiangalia mfukoni una 50,000. Umeelewa? Ile pesa yako usipeleke kwenye michezo, utalia. Umeelewa? Na kama ulivyosema michezo unaiogopa, iogope kweli kweli, kwa sababu sio sehemu salama. Umeelewa? Unapata ganji yako, tunasema kwa lugha ya mjini wafanyabiashara, umepata kisenti chako, sehemu salama uwekezaji ni UTT. Cha kwanza ni taasisi ambayo iko chini ya serikali. Kwa maana yake zile pesa zako zote zinakuwa zinasimamiwa chini ya serikali. Umeelewa? Cha pili, pesa yako inakuwa iko sehemu salama Bidaya. Umeelewa? Na cha tatu, Bidaya, kupitia UTT ile pesa yako ambayo wewe unakuwa unawekeza, mwisho wa mwaka unapata wastani wa faida ya 12%. Alafu vile vile endapo ulikuwa labda ukiweza ukipata changamoto ukiwa labda katika michezo, ulikuwa na uwezo labda wa kuirequest pesa yako ukaipata labda ndani ya siku 2 siku 3, inakuwa ni mlolongo mrefu sana.
Hapana. Yes, na hata katika mchezo ukijitoa kwamba umeshindwa, jamani nimeshindwa, naombeni kile kiasi changu cha pesa, wanakuambia subiria mpaka mtu wa mwisho kabisa.
Okay. Sasa UTT, endapo UTT kwanza kuna mifuko 6, si ndivyo? Endapo ikitokea umepata changamoto, kuna baadhi ya mifuko, kuna mfuko ambao unaweza ukarequest ile pesa yako ukaipata ndani ya siku 3 za kazi, na kuna pesa yako ambayo unaweza kuzipata ndani ya siku 10 za kazi. Iwe hata kuanzia bilioni, iwe milioni 500, iwe milioni 1, iwe 500,000, pesa yako yoyote ambayo unahitaji kutokea UTT unaweza ukaipata ndani ya siku 3 za kazi au ndani ya siku 10 za kazi, kutokana na mfuko ambao utakuwa umewekeza katika ile mifuko 6. UTT sisi tuko hapa Dar es Salaam na vile vile tuko na baadhi ya mikoa ya hapa Tanzania. Umeelewa, tuko Mbeya, umeelewa, tuko Mwanza, tuko Zanzibar, umeelewa. Lakini kikubwa hasa endapo kwa mfano kama wewe ni mwana Dar es Salaam au yule ambaye anatazama sasa hivi yuko mkoani, hayuko Dar es Salaam, unaweza yuko Babati, yuko Singida, yuko Shinyanga, anatazama sasa hivi anataka kujiunga na UTT. UTT unaweza ukajiunga sehemu yoyote. Ushafahamu eh? Lakini kwa hapa wakazi wa Dar es Salaam kama wewe, ofisi zetu sisi ziko pale Posta tu, kuna jengo linaitwa Sukari House. Kama ushawahi kulisikia, kama unataka kwenda Kigamboni vikivukoni kule feri.
Ndio.
Ushafahamu? Kuna jengo kubwa linaitwa Sukari House. Ukifika pale Sukari House ulizia, si tuko floor ya pili, ya kwanza na ground floor. Ukifika pale utakutana na maafisa wa UTT, watakupa elimu kuhusiana na namna gani jinsi ya kuwekeza na mifuko ile 6. Bwana, mimi nataka nijiunge katika mfuko unaitwa Umoja, nataka nijiunge katika mfuko unaitwa Wekeza Maisha, umeelewa? Nataka nijiunge mfuko unaitwa Ukwasi au Liquid. Kuna mfuko wa watoto, si una mtoto Bi Aisha?
Yes.
Si ndio?
Na mtoto?
Kuna mfuko hadi wa watoto. Bwana, mimi nataka nimfungulie mwanangu, unaitwa Watoto Fund. Umeelewa? Unamfungulia mtoto wako mfuko wake pale kwa ajili ya malengo yake. Ushafahamu? Lakini vile vile kwa ambaye anaweza kaa yuko mkoani, ofisi ya UTT labda hajui iko wapi, utakapoiona benki yoyote ya CRDB, benki ya CRDB, si swali, ni mawakala wetu.
CRDB.
Ukifika pale waambie, samani, nimekuja hapa, nimekuja kuulizia utaratibu wa UTT. Je, kuna fomu zake hapa? Na naweza nikapata elimu nikaelimishwa kidogo. Ukiingia katika benki ya CRDB watakuelimisha, watakupa fomu na unaweza ukajaza. Ushafahamu kuhusiana na UTT. Tumeelewana? Lakini vile vile endapo ukitaka kwenda kujiunga na UTT katika zile fomu, zingatia vitu muhimu viwili. Cha kwanza, uwe na namba ya NIDA. Unayo?
Yes, nayo namba NIDA ninayo.
Namba ya NIDA unayo? Si ndivyo? Kama huna namba ya NIDA, basi hata ile passport ya kusafiria na hiyo si unayo? Kipindi kile ulivyokuwa unaenda Marekani.
Nayo pia ninayo.
Si ndivyo? Umeelewa?
Ninayo.
Basi mfano kama hiyo hauna, umeelewa? Basi hata leseni. Gari lako leo ulikuwa unaendeshaje kama una leseni? Katika hivi vitu vitatu, kwa nacho hiki kimoja.
Kimoja.
Ukishakuwa nacho hicho kimoja, uwe na passport size ile ya utambuzi kwamba huyu ni Bi Aisha. Katika ile form maana yake wewe umemaliza.
Sawa.
Nimejifunza kwamba tumepata sehemu sahihi ya kuweza kuwekeza, aidha kuhifadhi pesa zetu ambazo tunajikusanya kusanya kwenye, tushapigwa sana.
Pesa. Ushapigwa sana wewe.
Kwa sasa nilivyojifunza kupitia hii UTT AMIS, nimejifunza kwamba naweza nikawashauri kuanzia marafiki zangu, mke wangu kipenzi.
Ya kabisa.
Naweza nikamshauri naye ajiunge ndani ya UTT AMIS.
Okay.
Kwa sababu ni sehemu salama kwa kuwekeza kutokana nimesimamiwa na serikali, na pia ni sehemu ambayo ukiwekeza unapata faida.
Ndio. Okay. Unapata faida. Tofauti na mkeo labda mtu wa mwisho.
Mtu wa mwisho naweza nikamshauri dada yangu, na dada yangu kipenzi.
Anaitwa Salma, anapigwa sana kwenye michezo lakini hakomi.
Kwenye michezo huko.
Hakomi na yeye haja kujiunga UTT AMIS.
UTT.
Kuna faida zake.
Sawa sawa. Kuna faida zake.
Na yeye mwenyewe anasikia na anacheka.
Vile vile UTT ni taasisi ya serikali.
Okay.
Karibuni sana. Napenda kuwashauri ndugu zangu, marafiki zangu, madada zangu, hasa wewe unaniangalia, Salma, Hadija, Nasra Rose.
Waje UTT.
Karibuni UTT.
Hivi hao akina Nasra na Rose washadhulumiwa wao?
Wamedhulumiwa sana.
Na inawezekana hawakomi mpaka leo bado wanacheza michezo.
Salma huyo, yani wameacha.
Anacheza sana michezo. Sasa hivi wameacha.
Alikuja kwangu anatambaa, analia sana.
Analia sana.
Amedhulumiwa. Jamani, nawashaurini, achaneni na michezo ya ajabu ambayo haijasajiliwa, haijulikani na taasisi, haijulikani na serikali. Karibuni UTT AMIS.
UTT. Okay. Sawa sawa. Basi kutokana na maoni hayo ambayo Bwana Roja pamoja na Hidaya wameweza kuzungumza, Roja ameweza kuchukua fursa hii kuweza kumshauri mke wake kipenzi kwamba ni mtu ambaye anapambana sana katika kuwekeza katika michezo lakini hakomi kama alivyosema, anapigwa sana huko, lakini ndo ameona kwake ni sehemu salama, lakini mumewe hapa anazungumza hakuna usalama kabisa, kutokana na elimu jinsi ambayo aliweza kumpa, kutokana na UTT ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Umeelewa? Kwa ameona kuna usalama ndani yake kwa sababu inasimamiwa na serikali, lakini vile vile kuna faida unakuwa unazipata. Vile vile na Bi Hidaya kama ambavyo yeye alivyotoka kusema. Umeelewa? Alikuwa haifahamu UTT, lakini vile vile michezo hajawahi kucheza kwa sababu anaogopa hata kuingia na hataki hata kusikia, kwa sababu ameona baadhi ya ndugu zake wa karibu sana wameweza kupigwa na wameweza kudhulumiwa. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa amekosa sehemu ya kufanya uwekezaji. Ameweza kumsanua Bi Hidaya. Sasa Bi Hidaya, uanze kuwekeza na UTT, umesikia?
Aya,
Sio haya, uanze kuwekeza.
nitaanza kuwekeza kwa UTT.
Utaanza kuwekeza.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imenifikia.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imetufikia.